Waheshimiwa wakuu wa wilaya wenzangu Chongolo na Godwin Gondwe, kaimu katibu tawala wa mkoa, makatibu tawala wa wilaya, waganga wakuu wetu wa manispaa zetu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, CHMT na RHMT, watumishi na wadau wetu wa huduma za afya, waandishi wa habari na watumishi wote, habari za jioni. Kwanza kabisa, kabla sijawasilisha salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye amenituma nimwakilishe kwenye hafla hii ambayo kimsingi yeye alipendezwa sana angeungana pamoja na nyinyi, lakini kutokana na sababu ambazo kwa kweli zilikuwa nje ya uwezo wake ameshindwa kujumuika pamoja na nyinyi. Ninaamini mnapokea salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ndugu zangu wadau wa huduma zetu za afya pamoja na watumishi wa huduma za afya, nipende kuchukua nafasi hii kama ambavyo wameongea wakuu wa wilaya wenzangu, lakini pia na wawakilishi wa wadau. Sisi kama mkoa tunawapongeza sana kwa namna ambavyo mmekuwa mkijitoa katika majanga mbalimbali ambayo yameukumba mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kama ambavyo wameeleza ni kwamba mtakumbuka katika nyakati tofauti tofauti tumeweza kukumbwa na mafuriko, tumekumbwa na magonjwa kama ya denge, lakini vile vile na ugonjwa ule ambao ulikuwa ni tishio kwa dunia nzima. Tunawashukuru sana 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 kama mkoa. Tukianza na watumishi wa sekta ya afya. Watumishi wa sekta ya afya mmekuwa msaada mkubwa sana kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam. Katika majanga yote haya ambayo yameweza kuukumba mkoa wetu, nyinyi mlijitoa, na wakati mwingine katika majanga haya pengine angeweza kuhatarisha hata afya zenu, lakini hamkujali hayo. Hongereni sana. Tunajua na kutambua kama serikali kazi mnazozifanya ni kubwa, na sisi kama viongozi wenu wa mkoa tutaendelea kuwaunga mkono na kuwapa kila support mtakayohitaji kutoka kwetu. Ameongea hapa Chongolo na Godwin Gondwe. Mara nyingi mwili ukiteteleka, watu ambao tunawategemea sana, na wakati mwingine maisha ya kila mtu hapa duniani Mwenyezi Mungu ndio anaweza akawa anajua, lakini kwa kuwepo kwenu mmekuwa faraja sana kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla wake. Na sisi kwa kutambua mchango wenu huo mkubwa, ndio maana tukaona kwamba kuna umuhimu wakati mwingine hata kama mkiwa viongozi kutambua mchango wa watu ambao mnawaongoza, ambao kwa kweli wanajitoa kwa namna ambayo huwezi kuielezea katika hali ya kawaida. Ni dhahiri tukio hili, hata wakati mwingine mimi na wakuu wa wilaya wenzangu tulikuwa tunatafakari kulingana na shughuli ambazo zinaendelea saa hizi kwenye nchi yetu, lakini tukasema pamoja na shughuli zote zile ambazo tunaendelea nazo, ni muhimu tukakutane na watumishi hawa na wadau wetu kwenye sekta ya afya, angalau tuwapongeze kwa mambo makubwa ambayo wameweza kuyafanya katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na ndio maana tuko hapa Lakini pamoja na haya yote ambayo mmeyafanya, sisi tunaendelea kuwatia moyo. Muendelee kujitoa kwa namna hii hii, na tunaamini kwa utendaji wenu wa kazi ambao mnauonyesha kwa jamii ya Watanzania wenzenu ambao wanawategemea, hasa inapotokea majanga makubwa kama ambavyo lilitokea la corona na mengine kama ya denge. Muendelee kusimama kifua mbele, tunaamini Mwenyezi Mungu siku moja atawalipa. Lakini nikiongelea kwa wadau wetu wa maendeleo, tunasema kutoa ni moyo. Hata leo mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa niseme tunafarijika sana. Hata kuwepo kwenu tu hapa sisi natutia moyo sana na kuona kwamba tuna Watanzania wenzetu ambao wanaiunga mkono serikali katika shughuli za maendeleo. Hongereni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Nchi yetu na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefanya kazi kubwa kuwekeza miundombinu kwenye eneo la huduma za afya. Nyinyi ni mashahidi, huko nyuma kuna baadhi ya magonjwa, kuna huduma zilikuwa hazipatikani kwenye nchi yetu. Lakini leo hii tuna kila sababu ya kujivunia uwekezaji ambao umefanywa na serikali yetu kwenye hospitali zetu kubwa za rufaa, hospitali za wilaya, vituo vya afya na zahanati. Uwekezaji huu umeweza kuokoa fedha nyingi za serikali ambazo zingeweza kutumika kuwatibisha Watanzania kwenye mahospitali mengine nchi ya nchi. Kwa hiyo kama mkoa tunaendelea kuthamini sana mchango wenu, wadau wetu wa maendeleo, na tunawaomba muendelee kutuunga mkono katika majanga mbalimbali yatakayokuwa yajitokeza, lakini hata kwenye maeneo haya ya afya ambako serikali imeweka nguvu kubwa kuhakikisha kwamba inaimarisha vituo vyote vya kutolea huduma.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.